Why are you not listening to the ground? Ni nini hii mnauza na nguvu? Mpaka pia Kibisho anasema this ni kama ile dawa inaitwa kunini, ni chungu lakini mtaikunywa hata ikiwa chungu namna hiyo. Sasa mimi nashangaa Githurai leo, juzi niliona sehemu fulani alikuwa pia, and it was also rejected by the people. You know, the people who are selling BBI, Kenyans are rejecting completely because inaonekana iko na mpangilio fulani. Si Ruto alikuwa huko, hata huko Githurai alikuwa kanisa, akitoka watu wakajaa wakasimamisha yeye, wakiongea na yeye, na alipita tu watu wakiuza, watu walikuwa wanauza, duka zilikuwa zimefunguliwa, kila kitu walikuwa wanaendelea. Sasa hii ya Raila Odinga ya leo asubuhi, askari kwanza wanaenda kutoa watu yote na kufunga maduka yote, kioski zote zikafungwa. So my question is, whom are you going to sell this BBI? Kama mnaenda na askari ya advance kufukuza watu na kufunga sehemu hizo zote, what is this? Is the president doesn't have eyes to see? There's a problem. Wewe unaharibiwa wakati yako, you have finished your 10 years. Na nilikuambia tangu mwanzo, huyu mtu alishinda baba yako, huyu mtu akashinda Moi, huyu mtu akashinda Kibaki, na nikakuuliza kama mtawezana, na nikakwambia hautamweza. Sasa saa hiyo already anakutusi, nasema wewe ni samaki na imeoza kichwa, na samaki ikioza kichwa, nyama yote ni Jubilee, mwili yote ni Jubilee, yote imeoza. Anazungumza mambo ya laptop, kila kitu yote ni ya kukupiga. So where are we going? Why are this all this confusion? Confusion hizo zote zinaletwa ni za nini? So unashangaa ukiangalia nchi hii ya Kenya. Saa hii Uhuru naye Muigai ameitana huko Sagana, wanaokota watu every constituency watu 200. Lakini mimi ningeambia watu si vibaya kwenda Sagana, kwa sababu mnajua ile shida mko naye ya school fees, hakuna chakula, shida ni mingi, hospitali hakuna dawa, mafuta imeongezeka, mafuta ya kupika, unga, kila kitu imeongezeka. So mimi mambo ya Sagana siwezi kataza watu kwenda, kwa sababu ningeomba waende na wachukue pesa, kwa sababu nasikia pesa imebebwa na magunia ile imepelekwa huko Sagana. It's not bad to go and get the money because hakuna pahali pengine mngepata hiyo pesa. Go Sagana and take the money, lakini nawaomba mkichukua mkuje mjue mnadanganywa shule ni free na mnaitishwa pesa, watoto wamefukuzwa. That is the truth. So I go and get the money, muone pahali ya kulipa school fees na kufanya mambo ile ingine yote mtaweza kufanya ya kujisaidia. Tunadanganywa kila kitu, tunaambiwa iko namna hii, which is opposite. Kila kitu naambiwa ni hii na sio hiyo, ni opposite. Sasa hii itauzwa na nguvu BBI. Nasikia Raila Odinga akisema ati Wakikuyu wana deni. Sasa si Wakikuyu, ni deni gani tuko naye Raila? Yeye ndiye yuko na deni. Ile watu walisema waingie nyumba za yetu za Kibera, za Kariobangi na ile ingine, na wakasema wasilipe. Yeye ndiye yuko na deni. Up to today hizo nyumba watu wameoccupy and people don't pay. Sasa nataka tena achukue ndio afanye destruction nyingine ili waweze kuchukua manyumba yote na nguvu vile anafanyaga. Uhuru Muigai alisema as a president wanapoteza 2 billion per day. Akiwa Kakamega akasema usione simba imenyeshewa usikilie ni paka. Na akasema I'm in charge of this government. So are you in charge of the stealing people? When you say you are in charge na watu wanaendelea kuiba na deputy president hayuko huko, then si hii ni handshake basi inaiba. And again, if you know 2 billion mpaka huko na hesabu is 2 billion, ile pesa inaibiwa, then It looks, if you know, uko na DCI na watu wale wengine wote huko na hawa, which action are you taking? Mambo ya KEPSA ulituambia 21 days, now it's going almost 6 months, hakuna kitu inafanyika. Why? Ya mwisho, my president, na kuomba hasira, hasira wachana nayo. Everybody I know, hata kama nje, even State House, anybody who is working with you is frustrated kwa sababu ya matusi na hasira. And I want to advise you free. Kitabu ya Mungu imetuonesha. And I want to advise you on this. Ukiona madaraka imepanda na pesa imepanda, kwa sababu hiyo unazo, una pesa na una madaraka, tafuta ngazi, anza kuteremka chini, and you will not have any problem with anybody. Lakini ukipanda na pesa na upande na madaraka juu ya miti, then you cause a lot of problem. God cannot give you money and power kuintimidate watu vile wanatuintimidate, kutunyang'anya viti yetu, kutunyang'anya viti yetu na tulichaguliwa tukapewa na raia, kutufukuza, kuchukua watu tofauti wengine because of power and money. God will not agree. I want to promise you, God revenges sometimes. God will never agree. God cannot give you power and money upiga watu wengine na utumie kifua. God cannot agree. I want to help you. God will reject this. It will not work. Kuliko mwende mkapiga watu Githurai na bunduki na matear gas. Why are you doing that? Mupitishe kwa nguvu, mna uwezo, mna pesa. Tumeona bunge, judiciary, kila pahali, tumeona Senate. You are using money na kila kitu inapita vile unataka. Sasa iko haja gani ya kuumiza watu? Watoto leo Githurai kuna wale hawatapata chakula kwa sababu wamama wa mboga ile kitu wameuza ndio wanaenda kukula jioni. So today they have nothing to eat. Mmebomolea watu manyumba, mmebomolea watu kila kitu yote. Ukuja hapa Nakuru umebomoa kila kitu na hakuna kitu inafanyiwa. Surely destruction ile inafanyika for now. And I want to ask you are you seeing that this country is going to have chaos? Msifikishe watu mwisho, msifikishe watu mwisho. Kenyans are very peaceful. Kenyans hawataki mambo mengi, lakini pahali mnawapeleka, wakati watasema enough is enough, then there will be a problem. I advise you free. Don't push people where you are pushing them up to corner. And I told you later will come and destruct everything. Makazi ya serikali wamechukua zote. Sehemu ambayo sasa ameingiza kila pahali, mpaka kwako ndani iko watu wameingiza huko ndani. There's nothing you can be able to do hata moja bila hawa kutoa, bila kutangaza tofauti. Ningeomba Rais Muigai Kenyatta, because you fight with corruption. Ningependa kukuambia rais wangu, nugu huona kundule la mwenzake, halioni kundule lake. Wakati utakuja kutoa ile wizi yote imefanyikana nchi hii, you'll be shocked. You'll be shocked kwa sababu hata wewe utakuja kujiona kumbe hata wewe nyuma umechafuka. There's a problem this country. Huwezi kukimbiza watu ukisema wezi wezi, and your government 2 billion every day. You have no reason ya kuambia wananchi kitu kingine. Now there's nothing else you are dealing with later. Ni kuuza BBI by force, kupiga watu, kuumiza watu, kifua, and your time of going is there. Can you tell us what is the secret behind it? Kwa sababu sisi heshima yetu tumekupa kabisa ya kutosha. And we gave you 10 years kwa kupenda. Tulipoambiwa turudie na hiyo hiyo watu wakora mnafuatana na hawa. Tulirudia na uchungu mwingi sana, hatukulala. Ila watu hawakulala. Saa hii ndio mwatupa nje, ndio nawapiga. Unakuja mpaka kwa mlango yangu kunitusi mbele ya watoto yangu na ile kazi nimekufanyia.
I want to repeat, Mungu anakuwaga akirevenge ikifika pahali fulani. And I thought this year, Your Excellency the President, you change so many things. You call us, tukae chini, tuangalie makosa iko wapi, tusameheane. Sasa hii watu wanakuwa pickpocket hapa, wanaokotwa, wanaokotwa, wanaokotwa watu hapa, wale wataenda huku, wanaokotwa ile watu wataenda huku, mambo ya BBI. Now, who are those people? Let me tell you, people have rejected. Even if you give them 50,000 per individual, watakula na nimesema itawasaidia, lakini the ground have rejected the movement which is there. And I can tell you, you can stop everything, but the revolution, you cannot stop the revolution. The revolution is coming. There's a strong wind coming. You have ignored you people, those you are to chini. 2 billion ukichunga, hata usituambie mambo ya BBI. 2 billion every day uchunge, na uko na mashine yote, uko na system. Kenyans, ile pesa imekosa kwa county, 15% imeshindwa kulipa. Bunge hakuna pesa. Maofisi ya MPs hakuna, nobody was paid. Pesa ya project imekwama. Kila kitu imeongezeka, lakini lengo yako ni ile ile tu moja, BBI, BBI, BBI. What is the BBI, Your Excellency? And I repeated, I told you another day, your father did not finish the problem of this country. Moi did not finish the problem of this country. Kibaki did not finish the problem of this country. You will not finish the problem of this country. Whoever will come will not finish the problem of this country. It is a process. Na ningeomba uchukue officers wako, hata pengine hata you go Rwanda, mfundishwe na Kagame how to lead the country. Kagame got the country from nowhere. Kama iko magoti, kama watu wamekufa, thousand and thousand and thousand of people. Kagame amebadilisha. People respect each other. Kama ni mambo ni kuincite sasa mnasema ati dynasty, dynasty plus hustlers. Sasa tu ODM imeanza propaganda ya kujaribu kuipindua, kuleta confusion. Dynasty, there's no fight. What you are saying with wheelbarrow, you can come out from wheelbarrow to somewhere. Mimi nilikuwa nauza dania, nimeuza makaa, nimeuza scrap, and now I'm being called mheshimiwa. So we are telling people we can come out from there to somewhere. Lakini you don't want that topic. And we are saying that topic wacha izungumziwe, tujue vile tutakuwa sisi wote tukua pamoja. You don't want. Sasa imekuwa ni shida. Na si kusema hakuna dynasty. Dynasty wako na wawezi kupita watano. Wale watu walikuwa kwa serikali wakawachiwa na baba zao, wakawachiwa na watu yao waliokuwa kwa uongozi. Na moja ni nani? Ni wewe. Wa pili ni Mudavadi. Hii vitu yote iliokotwa kutoka siku hiyo. Huyu ni Gideon, waliwachiwa. Hiyo vitu yote. Huyu mwingine ni Kalonzo. Hii vitu yote ile mmewachiwa huko yote, mmekuwa dynasty, mmekuja naye. We are saying dynasty ni ile watu walitafutiwa na wazazi yao and their parents hawakuenda Ulaya wakaleta pesa Kenya. They made business in the country as you are doing. You are doing the business. That's why the country is down. You have done all the business. FGR nini yote, barabara, reli, kila kitu yote, maziwa, kila kitu yote. You have done all business with the government. And I want to tell you, swear before God, if you are not a sinner, even yourself. Even myself, I'm a sinner. Yule mwingine is a sinner. Let's depend our sin. You know very well, my president, you have done business. Na tutakuja kutoa hiyo maneno. Kenyans will be shocked. Hii biashara hii, commission was what? Hii biashara ingine, commission was what? Hii ingine, commission was what? Hii ingine, ile kampuni ziko kwa Hindi ni hii na hii na hii na hii. And let me tell you, learn with the other countries. There is a problem. Your Excellency, sisi tunakupenda na hatujafika pahali, kwa sababu sasa tunaanza kusikilia huruma. Vile lile ameanza kulima wewe. Eh? Sio pande hii, sio pande ile, where are you? What is this BBI? We beg you to Rudi chini. And I want to assure you again, you cannot change Central. Central mambo yao mumemalizana na hawa baada ya kukusaidia mwaka 10. Hiyo mambo tunadanganywa ya kahawa, sijui ya majani chai ya nini, those are only stories. Hiyo ni stories ile ya Abunuwasi. Nasema 35%, hii 15 imeweza hata kulipwa kwa counties. Counties has no money. Tunasema 35. And I will repeat. Maybe the plan is to loot this country. Ndio whoever will come and get kwa sababu ya wivu akose kurun, ashindwe kurun the government kwa sababu ya madeni. Maybe that can be a very strong strategy. So I beg, hii mambo ya BBI, marketers wa BBI, wacha polisi kuongoza, wacha madisi kuongoza siasa kwa ground. The people who are elected in the constituency by vote is members of parliament. And that's what the constitution says. Now, if we don't follow that channel, then we are going to have a problem. Because we are going to impose watu kama DC na DO na who are these people? Their work is administration na security. Sasa unataka hao wafanye siasa. Watafanyaje siasa? Sasa hii ndio wanaokota watu, wakipanga hiyo watu yote kupeleka huko kufanya nini? I think it's not fair. I appeal to the president. Please think twice. Na mimi naomba wachungaji katika Kenya, pray hard for our president. Hii kitu inazunguka hapa, kuna pepo mbaya ya shetani inazunguka. Wachungaji tuombee sisi wote, tuko na shida. Let the preachers get nini, because we are in problem. Wahubiri mshikane kama ule alizungumza wa PCEA wa Nairobi Cathedral. Let's talk the truth and the truth will let us free. Wamejaribu mambo ya elders, imekuwa shida. Wamejaribu mambo ya waimbaji, imekuwa shida. Sasa sijui watajaribu nini ingine tena. Everything is a problem. Let's forgive each other and come together.